Ule nikaona nikajua sasa msanii yuko serious, na mimi ndo nikalifanya jambo kuwa serious, kwa sababu unaweza ukalichukua jambo, kuna msanii anakutokea alafu mwisho siku anapotea, kwa sababu ni kwamba msanii serious, si ndio?
Uka connect dot kabisa kwa userious. Hayuko serious.
Ila hapa nikaonyesha kama yuko serious na ndia na maneno.
Yeah. Na kitu ambacho anakifanya, si ndio?
Ila sasa mabibi na mabwana, I would like to introduce to you upcoming artist goes by the name
Ladies and gentlemen, the best female artist Ami TZ. Hii nimemuongezea mimi.
Kiherehere cha kutohoa majina ya watu, na hapa anatusalimia kwa kusema hani di, hani.
Wewe acha tu. Karibu sana kwenye Micharazo Time.
Asante sana.
Sogelea mic hapo tupige story nyingi zaidi, si ndio?
Mbona kuongea kibabe wakati mtoto hata anaonekana kabisa kwamba hajawahi hata kugombezwa.
Sasa nimemwambia tu asogelee mic.
Yaani sisi wenye sauti hizi ndogo ndogo na tunakuwa tuna kelele.
Au
Ila sasa hata nyewe wenye mabezi makubwa makubwa kwenu unashindwa ku hebu ongea naye dada kama mwanaume.
Sasa nimejaribu. Sawa.
Mkaribishe.
Karibu sana ndani ya Micharazo Time, jisikie nyumbani. Mimi naitwa Kavindi, huyu ni BNG Ngela Ngela. Sisi tunafanyaga hivi Jumatatu mpaka Ijumaa, si ndio? Unaonekana uko serious sana mziki wako na unachokifanya.
Tulia. Nikwambia mkaribishe.
Sasa sina
Hujasema siyasema anza kusifia. Na mimi nakaribisha. Karibu sana, kuna chai, kuna maziwa, kuna soda, nini ambacho ungependelea?
Chips kuku.
Asante, wote nimeshiba.
Kuna chipsi, kuna kuku, alafu kuna shilingi 500,000 ya kuondokea hapa. Ghafla utambulisho unakuwa hivi, ungeenda upande gani?
500,000.
Mambo ya nani tena?
Mambo ya fueza, ndo hapo sasa mambo sasa ndo tunakuja kushindwa yani.
Mambo ya fedha.
Tunatumia maneno mengi afu kuna watu wanatumia maneno machache tu alafu vitendo vingi. Kwa hiyo hapo ningekuwa nimesha kushinda.
Ukikuwa umeshachukua pointi zako tatu mzee wangu.
Umetambulisha mpaka Jumatatu mpaka Ijumaa.
Wewe acha.
Alafu mimi nimeongelea chai, kabaridi baridi hali ya hewa, alafu kuna 500,000.
Sasa unajua tena mapenzi.
Mapenzi kichaa, mapenzi uchizi. Bwana Hami, karibu sana SM.
Nachokikataa.
Asante.
MC Chinga mnafahamiana naye?
Ndio.
Nani wako?
Ni rafiki yake mama yangu.
Aha, ni rafiki wa mama.
Yeah.
Okay. Karibu sana kwenye Micharazo Time, na jina lako ni kama nilivyosema unaitwa Hawa, jina lako kamili, si ndio?
Hapana, naitwa Hamida.
Hamida, Hamida. Hamida jina la mdogo wake Mariam Matundu ndani. Wakina Hamida always wanakuwa wapole. Imekuwaje mko mwimbaji?
Imetokea tu, pia ni mpole.
Yeah.
Yeah.
Kaa kwenye mic, sogelea mic, ehe. Pia ni mpole. Okay, yeah, na sura yako inaonekana kabisa ni mpole. Unatokea kwenye familia ya kimuziki ama ni wewe mwenyewe tu kiherehere cha kipaji chako ukawa msanii?
Ni mimi mwenyewe tu, sijatokea familia ya muziki, hapana, ni mimi mwenyewe tu imetokea. Nimekuwa naimba basi ndo hivyo. Yes.
Okay.
Yeah.
Lini uligundua kwamba una kipaji cha kuimba?
Pindi nipo form 1.
Kipindi upo form 1 ndicho kipindi ambacho uligundua kwamba unaimba.
Ndio.
Ilikuwaje yani? Labda kuna mtu ulikuwa unaimba, ulikuwa unapenda kuimba na marafiki sekondari, mpaka ikatokea mtu akakwambia, bwana wewe ni msanii mkali, ama familia nyumbani walitambua hicho kitu ambacho wewe umekuwa ukikifanya?
Ni kuangalia wasanii tofauti tofauti na kumpenda msanii fulani, kumfuatilia sana, nikajikuta naendelea kuimba, ni kumfuatilia msanii
Msanii gani ambaye unafuatilia?
Msanii gani ulikuwa unamfuatilia?
Zuchu.
Zuchu ni msanii ambaye hatupo naye hata kwenye miaka 4 kwenye muziki. Kwa maana hiyo ni kwamba na wewe umeanza kufanya mazoezi ya kuimba kwa muda mchache huu wa miaka hii mitano mitatu.
Ndio.
Kipindi cha nyuma hicho ulikuwa unajihusisha na vitu gani? Nje ya kusoma ni kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda kingine?
Nilikuwa tu nipo busy na kusoma.
Nimsikilize. Kusoma na kusikiliza muziki, au sio?
Yeah.
Yeah. Haya bwana, hebu vaa hizo hapo Hami. Ona tukienda sawa zaidi. Yeah. Bwana, tuko na Hami. Hami, unawakilisha mtaa gani hapa Dodoma?
Ambia Kongo.
Nkungu Chama.
Nkungu Chama.
Chama. Yeah.
Ndio mtaa ambao unawakilisha wewe.
Ndio.
Nkungu pia imetoa vipaji tofauti tofauti ambavyo tunavifahamu sisi. Wazazi wako wanasema nini juu ya kipaji chako?
Nashukuru Mungu, wazazi wangu wamenipokea vizuri, wananipa support kubwa sana. Nashukuru.
Unashukuru.
Ndio.
Wamekuwa wakitoa fedha za kwenda wewe kurekodi ama ni kwamba ni unaenda kujisemesha kwa producers ndio maana unapata nafasi ya kurekodi?
Wakitoa pesa, walikuwa wanatoa pesa na rekodi.
Na unatamani uwe Zuchu wao, si ndio? Mama yako anaitwa mama nani?
Anaitwa Asha Makuka.
Asha Makuka.
Yeah.
Shout out kwa mama kwa Bi Asha Makuka ambaye Mama Hamida.
Kabisa.
Ndio Mama Hamida eh?
Ndio.
Mama Hamida aka nani?
Ami.
Hami. Kwa nini umechukua ile jina la Hami?
Ni ile Hamida, so nikaamua tu nitoe ile daya kule mwisho, iwe jina fupi la kawaida tu ambalo mtu anaweza akalielewa, ukimwambia anaweza kutafuta vizuri na rahisi akakupata.
Una miaka mingapi sasa?
Yami.
Sasa hivi
Kama upo tayari sema, kama upo tayari usiseme. Yeah.
siko tayari.
Kausha.
Hauko tayari.
Ngela.
Yeah.
Kuna Yami afu kuna Ami. Hivi kwenye namna ambavyo zina sound haya majina ambayo yana sound. Tunampata Yami.
Yeah,
Haijawahi kukusumbua kwamba ujaribu kubadilisha jina hivi utumie jina jingine?
hamna, hajawahi kunisumbua.
Kabisa.
Ya, ha, Hami, Yami. Okay. Kwa hiyo wewe uko sawa tu. Zuchu ndo msanii ambao unampenda. Na familia yako pia ina support muziki wako. Kwa hiyo yote umeweka kwa wazi.
Wazi.
Nani mtu wa kwanza kushika na kuonyesha studio?
Ni mimi mwenyewe.
Studio gani ya kwanza ambayo ulienda?
Studio ya kwanza nilienda kwa Kaiser.
Kaiser Records.
Yeah.
Ambapo producer alikuwa nani?
Beka.
Beka.
Ndio.
Ndio ambako sasa hivi unafanya kazi hapo?
Hapana.
Kwa ulikuwa unalitaka lako mpaka ukapata studio. Sio?
Sio.
Yeah, okay. Mama yako alishakupeleka kwenye show mbalimbali, labda show ya vikoba nini, kwamba njoo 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 waimbe marafiki zangu.
Au kwenye birthday hivi.
Yeah.
Hapana.
Mama yako alipomsikilizisha wimbo wa kwanza ule rekodi alisema nini?
Alifurahi, alijisikia vizuri, alifurahi. Akasema mwanangu unajua jitahidi. Yeah.
Muda gani huwa unafanya mazoezi ya kuimba?
Dakika wote tu nitakapojisikia tu nimeamua ngoja nifanye mazoezi nafanya. Muda wote.
Wimbo gani wa msanii wa Zuchu ambao unaupenda huwa unauimba na unaujua vizuri sana?
Hasara.
Hasara. Unaweza kutuimbia?
Yeah.
Yeah. Ai, ni live performance ya kwake Hami hapa kupitia Micharazo Time 98.4 Dodoma FM Radio, na anaenda kuperform ngoma bure kabisa, hatujamlipa chochote.
Sawa.
Hasara ya kwake Bi Zuhura Zuchu hapa, au sio? Moja kwa moja kwa mambo anakuwa ni mzuka. Nitaipata kweli? Alanta data. Haya. Hii hapa mabibi na mabwana, tunakwenda kuimba hapa sasa hivi.
Unasikiliza live kabisa, live performance hapa, au lipii chochote, yani bure, ni wewe tu na sikio lako, au sio?
Baba.
Twenzetu.
Si unasikia huko? Mimi si unanisikia vizuri?
Ndio.
Basi aka kabiti pia. Haya jamani, mama yako anaitwa Asha, Bi Asha.
Aisha Makuka.
Bi Asha Makuka anakusikiliza?
Tupo live hapa.
Au hujamwambia hata kama upo studio?
Nimemwambia anasikiliza.
Mwambie Bibi Asha hapo inabidi kidogo awe nasi. Jamani ni hasara tunakwenda jamani hapa mambo bana Kavindi.
Asa anatupa kapela.
Nataka nimpe na beat ile, anata na beat. Unapiga kama na hii anatupa na beat.
Au inabidi tupige na atupe na beat, sio? Unaweza ukatuanzishia hapo kidogo tu alafu tusubiri.
Mbawe unataka achoke. Asikie aibu. Tupo live Dodoma TV. Asi.
Unataka beat eh?
Bila beat.
Unaona sasa huyu anataka bila beat. Ngela vipi?
Bila beat.
Kitu kavu kavu.
Na beat hautaki kabisa. Beat yenyewe nilikuwa nimeshaipata.
Zima beat hiyo DJ.
Kwa inabidi hapa DJ, hebu zima hilo beat.
Zima mdundiko.
Tuna tuanze tu basi akapela hiyo.
Mr. Kitonge moyoni na machungu machungu, sijatenda dhambi, ila chozi la mnyonge malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu bora nyame kambi. Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake, mana asali umeimaliza mzinga, ukanifanya taira, suluhisho nimeona kwako hamna, moyo wangu si wa mninga, najitoa tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa unageuka mbogo, una dogo wewe unipende unang'ong'a kisogo, punda sendeti bila magongo, mpenda zogo wewe, Kukupenda tena staki, nimegoma kukuona. Narudia tena staki kukuona, nimegoma. Bora ni sabu kwa penzi imepaa hasara, oh hasara, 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 roho penzi imekwenda zake hasarani, hasarani. Kina cha maji matitu kaniacha bila boya njifie, kosa langu nini? Mchana nauona kwa usiku unachacha, je maumivu myasikie yasiwakuteni. Na kama ya badiri ya bayana umeniubua, umeniadhiri, umeniacha mnyama na nguo umenivua. Kukupenda tena nimegoma kukuona, oh, narudia tena kukuona,
Taki.
Staki.
nimegoma.
Hey.
Yes, makofi na vigelegele jamani kwake.
Bora!
Anaitwa Hami.
Bwana, nilichokuwa nakisikia kataa biti, nikahisi labda sasa hivi anaenda kupaisha mpira. Unajua, si unanielewa? Lakini sauti niliyoisikia ni zaidi ya ambavyo mimi nilikuwa natarajia.
Ulikuwa unafikiri
Kwa sababu nikitazama sura yako imejaa na kama ka stara fulani ka aibu uko nako. Kwa hiyo nikawa nahisi yani hapa yani ataweza kwenda, kwa sababu ni wimbo mgumu, ila sauti nilikuwa nahisi kama niko na Zuchu hapa, mashallah.
Ah, sawa.
Makofi tena jamani.
Mtoto amebarikiwa sauti nzuri huyu.
Yaani una sauti. Kwa nini umekataa biti? Yeah. Kwa sababu anajua.
Sasa alikuwa anataka aonyeshe uwezo wake.
Yaani jamani.
Yaani anajua alafu bora hata ambapo hujaweka.
Kabisa. Nimepata sauti pure, yani hivi vipaji kama hivi mbona watu yani hebu tupige meza.
Kitu akapela.
Kwa nini watu vioni jamani?
Ah, ili bunge la kiburudani jamani.
Hey.
I say
Mimi nimeenjoy, yani natamani kama aendelee kuimba.
Mimi je, hadi
Mpaka umetoka kule umekuja.
ametoka huko amekuja hapa. Hiyo ni sauti ndio imemleta Miss Bree.
Miss Breeze in a building au sio? Wimbo yani kabla hatujasikiza wimbo wako yani staki, yani tutasikiza baadaye. Wimbo gani mwingine ambao unajua?
yeah.
Leo, yani leo.
Si ndio? Dakika bado zipo.
Dakika bado hata dakika 20. Bado tuko nazo. Wote hata verse moja moja tu yani leo. Tuko na Hamia anawakilisha Nkungu Chama, ladies and gentlemen. Tupo naye hapa, so hamna kinachoharibika. Waza tu taratibu, hata usijali mwana.
Sawa. Amekataa biti ili aonyeshe uwezo wake.
Sitaki.
Ngoma gani nyingine ambayo unakwenda kuimba?
Nisamehe.
Nisamee huyo Zuchu.
Ya huyo bila biti na hiyo.
Ako hiyo Zuchu amekukaa.
Na hiyo nisiweke biti.
Na hiyo amekataa biti.
Mimi kuna moja utaniambia na biti yani
Hawezi kubali.
amtaki.
Lakini nisamee bila.
Leo bunge limenikataa.
Sawa.
Hai. Ladies and gentlemen, inaitwa Nisamee. Hii ni kati ya ngoma ambayo noma na Zuchu aliimba kwenye ufundi, kwa sababu Zuchu akitulia anaimba sauti za juu. Sasa hamwezi kuamini kitakachofanywa hapa.
Natembea na
Oh, Zuchu. Nini tena? Okay.
mambo ya fedha.
Twende sasa kazi.
Kukuhini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadarika kashantoka shetani. Nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umekunja ndita mekumisi jamani. Ngumu safari lifanya njiani ushukie, kakosa siti miliki gari lako mwenyewe, nkajiveka mashati nikajiona mindomie, kweli mbaya halisi na wema hakosie, nisamehe.
Hiyo verse ya kwanza.
Hiyo ni verse ya kwanza. Najua mnatamani kupigwa na ya pili.
Ah, sasa ndo apige sasa biti afu imbe sasa verse. Verse ya pesa unaijua? Au nyimbo nyingine afu ile anataka na biti.
Kidogo tu nataka tujaribu na beat.
Yeye anataka bila na biti.
Labda raha na biti.
Raha, ehe.
Sawa, hiyo my favorite.
Haya si ndio mambo. Hiyo na mimi mwenyewe naipenda hiyo.
Sana. Twende tu.
Ndio na kazuchu ketu kanaitwa Kahami. Kwa hiyo hapa ni muhimu tunapata raha tu, yani mambo fulani hivi tunajiachia taratibu.
Raha. Tupate raha for free kabla. Akishakuwa na nini jamani, sisi tutakuwa tunadilipia.
Raha hivi, raha ndio ile raha raha.
Kupendwa la
Upendo raha, sijui ni ataimba na nini.
Sio ile wana wana wana. Ah, okay.
hiyo wana hiyo raha.
Wana ile inaitwa wana.
Nilijua ni raha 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 raha. Bwana. Hem, tuone na hii Steve ndio itakuwa ndio hii.
Raha raha raha.
Hem tu. Hii nadhani itakufaa, au sio? Nianzishe? Okay, sawa. Wale watu wanaojua kufanya vitu vyao. Wewe unajua hata yani haoni hata kazi yani. Ah, twende kazi.
La la la. La la. La la la. Yani kwa sauti kasema deka deka, na mimi najiachia, kanipa shuruti la kumteka teka, silaha kanigawia, Mbezi Kimara unipeleka peleka mpaka mwisho, ashuki ashuki, kiungo imara unipenyeka penyeka kwa yagumu mashuti mashuti. Ah, kaniweka darasani kunifundisha vizuri, mengi hayajulikani yataka kuyakariri, kanichorea ramani kopande nyingi siri, nyekundu nje na ndani rangi yake zingifuri. Raha kupendwa, kupendwa raha, jamani raha, naona raha, raha kupendwa, oh, kupendwa raha, jamani raha. Eti nende msitu zaraniga na mati kwili nkamroge, abadan, oh, abadan. Penzi lichande mizaituni kwa vilinge na poziki linoge, oh, abadan, abadan. Vineno vya kisirani kafugwa na mwa fulani, mweupe mara kijani inahusu nini? Vipimo visomizani kutoka kwenu midomoni, tumewaka vichwani mtumeze kwinini. Oh, ndege asili ya buga kufugwa wezekani, mithili ya kivuruga kaumbiwa kutamani. Atena tafuta boda japo mali bandani, enetezi sinaoga atarejea ngamani. Raha kupendwa, kupendwa raha.
Jamani, natamani kama ningekuwa naimba mimi yani aseni hatari.
Inabidi hawa kama hawa watazamaji walipie kiingilio.
Yeah. Kwa sababu sauti, mpangilio, namna anavyocheza na maneno, anavyotamka, kila kitu kiko mia. Jamani, anaitwa Hami, hatuko na Zuchu wala nini, ila ni shabiki mkubwa wa Zuchu na ametupatia ya mambo. Sasa kuna message zake hapa zimedondoka.
Okay.
Yaani leo sio siku ya interview. Leo ni siku ya kumjua nani? Ya kumjua Hami, si tumjue.
Ami uwezo wake, anafanyaje melody zake.
Bas. Na huyu. Yani mambo ya interview ni baadaye, na ndio utaratibu wetu kwenye micharazo sisi.
Afisa tufanyage interview.
George kunipigia simu sasa hivi hapa wakati napata raha mia humu ndani. Hebu niache kidogo. Bwana oya, mbona huyo Zuchu yani anaitwa MT kutoka pande za Kondoa Town. Huyo hapa anasema anajua mpaka na kera. Yani unajua ile namna ya kujua mpaka mtu anakera. Ndio raia anasema.
Asante sana.
Huyo hapa anasema huyo dada katisha yani yani unajua kashangaa. Yani kwamba yeah.
Anaona
Mtoto wa Bi Asha Ngela Ngela, huyo dada nampa 99%, kaolewa, hatuwataki hayo. Wewe peleka huko.
we mpe asilimia zake afu tulia.
Hayo yanatoka wapi eti?
Ila
Ya nini yanahusu nini?
kwani
Haya, wewe sasa naitwa Gasa upande wa Nite George kutoka Haneti mtaa wa Mkebe. Huyo dada anitajie namba yake, nataka ushirikiano naye na mimi ni msanii na nina ngoma nyingi japo sijaanza kurekodi, naomba namba ya huyo dada. Haya, sawa sawa. Kuna namba za management zitatoka. Baba Vija Kodoa anasema anapata kinoma, anasema kiukweli kuna vipaji alafu kuna huyo dada ni hatari ile kinoma noma. Kwa hiyo ni hatari kweli, sisi wenyewe tumekubali. Bro Ngela Ngela, tafadhali sana kabla hujatoka hapa mjengoni nataka utembee na biti kidogo, maana hilo vibe lako sio poa. Jailos Majuto wa Mlali Kongwa huko. Okay, asante kutoka Mlali. Mr. BA kutoka Waranga, gusa ngoma ya Justin Bieber kali sana. Sio nataka mnaomzungumzia udada babu. Ajaje nimsome kama bata mchafu yuko pande za Dom Cheusi kaka Ngela Ngela. Yaani amina, yani hapo ni okay, sawa. Anasema anaitwa dada anaweza ni Tipawa Tipa toka Usandaweni huko, asante. Oya Ngela Hamis Jux kutoka Mindola hapa bai. Aise dada anaupiga mwingi sana sana sana, asante, ubarikiwe. Nimsome kama Hamadi Chande wa Bagamoyo anasema ndo nafungulia redio, huyo msanii anaitwa nani na katoka wapi? Huyo msanii anaitwa Hami.
Ami, Ami Nkuungu.
Anatokea wapi? Mkungu. Kwa ili mumjue basi tuimbe hiyo Hami. Hami.
Mambo ya nani tena?
Hami. Kwani msanii na wa nani? Piga sauti ya
Ami Zuchu.
Hami. Noma sana. So Hami, nimefurahi kukutana na kipaji chako, ni noma.
Asante sana.
Ngoma zako natarajia ziwe zaidi ya hivi ambavyo wewe unaimba hapa. Kuna mtu yeyote ambaye anaandika nyimbo zako? Chinga liniambia unaandika ngoma mwenyewe.
Ndio naandika mwenyewe.
Ilikuwaje? Ulijifunza wapi kuandika?
Sijajifunza sehemu yoyote.
Yeah.
Yeah.
Ni uwezo wako wewe mwenyewe binafsi, kwamba kwa kuwasikiliza watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo unaandika kama Zuchu?
Ndio. Hamna, kawaida tu
Paka
Yeah.
vyovyote.
sasa hivi kuna ngoma ngapi ambazo pengine umeziandika ziko ndani?
Ngoma zipo nyingi tu.
Ngapi yani unaweza kutupa idadi, kwa sababu kuna msanii mmoja alisemaga ana ngoma 100 ndani.
Kama 20 zipo.
Ambao una counter book kabisa au unaandika kwenye nini? Au tuimbe ya leo?
Tupite na leo.
Tupe tu ya leo. Oh, tunataka tuone peni ya Hami hapa huwa inafanyaje kazi.
Namna ambavyo inawakilisha.
Let's go.
Uzuri wako mashallah, moyoni nimekuweka, mahasidi na wabaya kukicha heka heka, oh. Ndo maana mi nikiwa nawe tunaofanya watu wapagawe, hawaishiwi midomo na viwewe, na penzi limenoga kwetu mimi na wewe. Kwangu raha tu, uchungu kwa juu, na bado tupo tu tuna enjoy. Kwangu raha tu, uchungu kwa juu, na bado tupo tu tuna enjoy. La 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 la. Hey.
Sawa.
Bana noma sasa. Sasa kazi nayokupatia, beba huyu msanii peleka kwa Papa, beba huyu msanii peleka kwa Citrus Beat pale.
Peleka.
Yani goma litakalotoka na mimi itakuwa noma. Though sijasikiliza hiyo, lakini ni kwamba ni noma. Ukiangalia kuna vitu kwenye usanii, unaangalia msanii anapoandika ngoma zake, baa zile nne anavyocheza nazo, yani mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unajua huyu ni msanii mzuri. Lakini pia je, ana bridge kwenye ngoma yake? Pia huyu kaweka bridge kwenye hiyo mistari yake. So anazingatia ule uandishi kabisa ambao upo wa kisanii. Kwa hiyo ni noma sana, noma.
Kabisa. Kitu ambacho nilitegemea utaongea Benediction, kwa namna ambavyo sikio lako nalijua. Nilijua tu utasema kwamba inabidi atafutiwe producer mkali.
Ndio ambacho nimesema, nikasemaje, peleka kwa nani?
Apeleke kwa nani Papa.
Tuanzie hapo. So iTunes noma,
Maili 2. Factory Music pia.
Nani?
Factory.
Yeah. Mbona factory?
Factory Music.
Nakubali.
Sasa unajua nimesema Factory Music.
Yeah.
Factory Music. Inawezekana na studio yangu mpya.
Yeah, usiem. No, tukasikiza sasa ngoma yake akiwa anaimba kwenye beat. By the way, yani wewe uko talented. Wadada wengi unaowasikia kwenye game hawaandiki ngoma zao wenyewe. Zuchu anaandika mwenyewe, Yami nilisikia pia anaandika na kuandikiwa pia.
Zuchu anaandikiwa pia.
Zuchu anaandika mwenyewe.
Anaandikiwa. Kuna baadhi ya ngoma ambazo kwa mfano akitaka kubadilisha aina ya muziki ya singeli.
Zuchu kwa mfano ipi tuambie?
Kwa mfano kuna ngoma ya singeli ile ina midondoko ya singeli iliandikwa na D-Voice.
Zuchu
Nataka mnibishie au nilete vithibitisho.
ni moja kati ya watu ambao wanakuambia wana peni kali sana katika swala zima la kuandika.
Yaani ni sio huyu anasema kuandikia, anasema unajua kumsaidia msanii mmoja.
Tupo wote pamoja, ila ni kwamba
Hiyo sio kuandikiwa. Hiyo tu ni
Jamani mmeangalia ile makala inayomhusu D-Voice?
achana ngoma za D-Voice.
Yaani kuna ngoma ambazo Zuchu mwenyewe alimpelekea kaka mkubwa akamwambia bwana huyu dogo ni hatari, anaandika sana afu pia kwenye swala la kuimba ni noma.
Basi tumuulize shabiki wa Zuchu. Zuchu anaandika anaandikia.
Kwa mimi ninavyojua anaandika mwenyewe.
Yeah. Kusaidiana kupo kwenye kazi.
Wamenikataa humu ndani, sio kesi.
Ai, tunarudi na kusikiliza ngoma yake mpya hapa kwa mara ya kwanza kupitia Micharazo Time 98.4 Dodoma FM Radio. Yaani huyu pia kwenye Shangweka Jumapili yupo. Au unasemaje wewe?
Yupo.
Piga ngoma ya Yami, Yami, si ndio manake producer
Director.
Haya bwana, kitu kipya ndio kitu ambacho kinafuata. Shangweka, kama umechelewa kutazama sasa hivi kwenye TV akiwa anaimba Shangweka ni Jumapili saa 2 mpaka saa 4 usiku. Tutakuwa naye. Tutatuandalia nyimbo zake mapema kama nataka kuimba hii na hii na hii. Alafu tutaimba pamoja hapo kati. Mpaka Dodoma ijue kwamba kuna hichi kipaji, si ndio?
Kuna mtu anaitwa
Yami.
Ya moto, puliza hiyo kitu kutoka kiwandani. 5, 4, 3, 2, 1. Kitu kipya ndani ya Micharazo Time. Tunakubali kwa kukubali kishindo cha Micharazo Time. Time ya kubeng na wana kitaa. Show bab kubwa, show pekee inaibeng kwa mtaa, entertainment news na wakali BNG, Mr. Benediction Ngela Ngela, Ben Bet na kuroll mangoma makali kutoka kwenye mikono ya kibabe DJ Don na DJ Chila. Micharazo Time
Moto sana. Unasikiliza Micharazo Time.
ya moto, puliza hiyo kitu kutoka kiwandani. 5, 4, 3, 2, 1. Kitu kipya ndani ya Micharazo Time.
Uzuri wako mashallah, moyoni nimekuweka, mahasidi na wabaya ukisha eka eka, ndo maana mi nikiwa nawe tunawafanya watu wapagawe, hawaishiwi midomo na viwewe, na penzi limenoga kwetu mimi na wewe, kwangu raha tu, chungu kwa juu, na bado tupo tu tunaenjoy. Kwangu raha tu, chungu kwa juu, na bado tupo tu tunaenjoy. La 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 la. Japo maneno ni mengi, vishughuli ni vingi na vigingi ni vingi, mahabuba unibebe na mengi, makosa yawe vumba, mana macho ni mengi na husda, na penzi limetarada, na penzi limetarada, na penzi limetarada, hili ndo huba, na penzi limetarada, na penzi limetarada.
98.4 Dodoma FM Radio, raha ya kwake Hami ndio ambayo umetoka kuisikiliza. Iko YouTube, ina wiki mbili, watu wanaitazama sasa hivi ni 575. Kwa inawezekana mimi ndo 75 au 76 hivi, au sio? Kwa wiki mbili. So tukashambulie. Anaitwa Hami huyo hapo ndo ambaye ametoka. Subscribers YouTube yu wako 60 mpaka sasa hivi. So tunaamini mpaka kesho atakuwa ameshaongezeka, au sio? Kwa kiwango kikubwa sana. Kazi nzuri.
Yes.
Asante.
Producer ndio umesema anaitwa nani?
Beka.
Beka.
Ndio producer yako kabisa.
Hapana.
Producer yako kabisa au bado hujapata studio ile ya kutulia? Bado eh? Meneja akasema bado. Anaitwa Bi Khadija. Ni aje mtaalamu? Uhakika. Mama nenda sie.
Nini?
Atapata eh?
Sio muda tunashughulikia hilo jambo.
Okay. Yeah, producers Dodoma hapo wapo wengi na naamini utatoa kazi nzuri na kipekee sana. Au sio?
Kabisa.
So, Yami Instagram tupatikana kama jina gani?
Hami.
Anaitwa Ami.
Hami. Ni HAMI, yani haina mbwembe.
Hami.
Ni Hami kama Hami, au sio? So andika Hami, Hami underscore nadhani ina kile kideshi cha mwishoni, au ni Hami kama Hami.
Kusema Ami. Hami. Yami.
Insta Hamigal underscore.
Hami Girl, au sio?
Hami girl.
Anaitwa Hami Girl jamani, au sio? Na YouTube kuna huu wimbo mmoja tu.
Ndio. Ndio kwanza tumetoa huo mmoja lakini bado tuna yeah.
Okay. Ndio umeanza, yani safari yako ndio imeanzia hapa.
Ndio.
Au sio? No, unajua mipango ni mingi sana, si ndio Hadija?
Kama mwanzo wa kusoma ni alifu jamani.
Yeah.
Alifu kwa kijiti.
Kwa
Mambo taratibu.
mdogo mdogo. Bana, sisi tumeenjoy sana kuwa na wewe na tumefurahishwa na talent uliokuwa nayo.
Asante.
Nadhani unachohitaji ni producer ambaye anaweza akaicheza na sauti yako vizuri na ukasikika vizuri na ukapewa beat nzuri, ila kiuhalisia wewe unaweza ukafanya mambo mengi sana katika upande wa music. Kuwa role model wako Zuchu, umechagua sehemu sahihi. Zuchu anacheza na biashara yake anavyoijua, yani akiamua kuimba anaimba sana, akiamua kuimba
Kuwachezesha mtacheza
atacheza, yani kila engo anapiga. Kwa hiyo endelea kusoma kile anachokifanya, fuata yale yake mema ambayo unahisi ni bora, endelea kukomaa, ila you are talented.
kabisa.
Yes.
Cha msingi.
Tukutane Jumapili.
Cha msingi.
Asante.
Cha msingi, ukimsikiza sana Zuchu, usiwe Zuchu.
Yeah.
Naamini utapoendelea kufanya mazoezi zaidi utakuwa noma sana.
Ndio.
Boyfriend yako ana support mchongo?
Eh?
Eh?
Boyfriend.
Hana bado jamani, naomba nikueleze
Ana, meneja akakimbilia hana.
hamna, sija kazongwa, hana.
Hana.
Hana kabisa.
Jamani hana kwa jamani yuko single na hayuko tayari kuwa na mpenzi, ndio?
Meneja yuko serious.
Ndio.
Jikomalie mwenzako, hebu wewe jiimbie.
Anaimba huku anasoma jamani. Anaimba huku anasoma.
Anaimba huko. Unasoma wapi?
Ndio kamaliza form 4.
Ndio kamaliza.
Kwa hiyo 5
Kwa hiyo step zingine zinaendelea. Mavyuo manini, yeah, ukichagua hata chuo cha sanaa it's okay. Yaani vyovyote, yani kikubwa hakikisha ndoto zako unaziishi, au sio?
timiza.
Ndio.
Sema lolote ile ambalo unatamani kusema hapa.
Nachoongea ni kwamba watu wanaosikiliza redio hapa wajitahidi wanipe support, nahitaji support yao nifike sehemu ambayo nahitaji. Kwa hiyo nahitaji support yao, naomba sana support yao. Ndio.
Hai, poa.
Sawa.
Micharazo time kwa leo haina cha ziada. Tumekula dakika 2 hapa.